Ninakushukuru sana kwa siku ya leo. Ninakutukuza maana ulikubali nisimame leo unitumie nikiwa chombo cha kufikisha ujumbe wako. Kama ujuavyo, ukiniacha hata kwa sekunde moja siwezi. Ila wewe ukiwa ndani yangu, kila mmoja atasikia kuguswa, mwenye dhambi ataonyeshwa kafara ya Kristo. Hivyo nakusihi, chukua hatamu, mimi nikae pembeni, wewe useme, ili utukuzwe wewe, maana unastahili. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Leo linasema silaha ya hatari sana anayoiogopa shetani. Najua ukiijua hiyo silaha utatamani uitumie sana. Silaha ya hatari sana anayoiogopa shetani. Juzi tulikuwa tunafungua mwaka pale Magomeni, kanisa la Magomeni, ambako nadhani baadhi ya watu huenda mliona ikiwa live. Tuliongelea habari za Paulo mwishoni. Katika watu ambao nimetangaza hadharani ya kwamba wananivutia ni Paulo mmojawapo. Mmojawapo ni Paulo. Paulo ni ndume ya aina yake. Hata nyaraka zake ukizisoma tu unaelewa hiki kichwa sio cha kawaida. Kimechanganya watu wengi. Tukiwa shuleni wakati tunasoma Kiyunani, kwa mara ya kwanza tunaanza na nyaraka za Yohana. Maana ni rahisi rahisi. Unajua Yohana alikuwa mvuvi wa samaki. Kwa hiyo hana misamiati migumu, hajui lugha, haongei vitu kwa uzito wa lugha. Tunapoanza kuvuka Kigiriki, kwa sababu Kigiriki imegawanyika katika makundi kadhaa, tuna cha kwanza, kuna cha pili. Tunapoingia kwenye kitu ambacho wanakiita intermediate Greek, tunaanza kusoma nyaraka za Paulo. Hapo unakumbana na misamiati kama mashairi. Unashangaa huyu bwana anapoongelea upendo, akimtaja Mungu anatumia msamiati mwingine. Akiongelea upendo akiwaambia Wakorinto mpendane, anatumia tena msamiati mwingine. Hii brain ya Paulo ilikuwa si ya kawaida kiasi kwamba hata Mungu mwenyewe aliitazama akasema, hiki kichwa kuongolewa na mtu ni ngumu, mpaka nishuke mwenyewe ndio tutaelewana. Sijui kama unanielewa vizuri. Yaani ukimpeleka Yohana amhubiri Paulo, Paulo anaanza kumwangalia kuanzia chini mpaka juu. Kwanza anamuuliza CV, ulisomea wapi? Anasema nilikuwa navua samaki nikashukua na Roho Mtakatifu. Anaambia ondoka, umechanganyikiwa akili, kaa pembeni. Akafikiria amlete nani? Mathayo huenda angesikilizwa kidogo, lakini Mathayo akienda kuongea na Paulo, Paulo kwa taarifa yako alikuwa na digrii ya kwanza ya kawaida ya dini, alikuwa na digrii ya pili ya falsafa. Na chuo alichosomea Paulo ni sawa na leo mtu aende kusomea Harvard. Nipungie mkono kama unaanza kunipata pata sasa. Pale ili uende lazima uwe na akili za ziada na wazazi wawe na uwezo. Ukitaka ujue kichwa kilikuwa smart, aliingizwa kuwa mjumbe wa Sanhedrin kabla hajaoa na ni kijana mdogo. Wakati sheria ya Kiyahudi inasema wanaingia wazee wenye msimamo mzuri wa dini, wanaojua vizuri sheria na Torati, ambao wamethibitishwa kushika maadili ya Musa bila kasoro. Unasema ni wa aina gani? Kule ukiingia kwenye vikao vyao huwezi kukuta mtu ambaye hana ndevu zilizofika mpaka hapo. Huwezi. Yaani mazee akiingia kwenye ibada, kwenye kikao, kinachotangulia kwanza ni ndevu kwanza. Wazee wanakuja. Lakini ghafla akaletwa kijana ambaye hata ndevu hana. Talmudi inasema mkimuona kijana mwenye akili sana, muadilifu, anayejua dini, na mkiona akili zake zitafaa kujenga taifa letu, muingizeni. Ndio wazee wakakaa kikao wakasema, hiki kichwa cha Paulo tunakitaka. Uniambie ubongo wa namna hiyo uhubiriwe na Yohana utaelewa? Mungu akafunga safari mwenyewe, akaamua kuitandika hii ndume mchana kweupe, Maana huenda ingefanyika usiku angesema ni ndoto. Mwana falsafa huyu angesema nilikuwa na mawazo mengi ya kwenda kuwaua Wakristo usiku wa mchana wa leo, na kwa mujibu wa falsafa na saikolojia ni kwamba ukiwaza kitu unakiota. Mungu akasema hii sichukui ndoto, ni mchana kweupe. Akiwa anaongea na wasomi wenzake, mojawapo ni Feliki, waliosoma chuo kimoja, anamfahamu Paulo mpaka anamkosoa, anamwambia kusoma kwako kwingi kumekuvuruga akili. Paulo anamjibu anamwambia, kuna maono niliyoyaona. Haya maono hata wewe ungeliyaona usingeyapinga. Kwamba mchana kweupe watu wakiwepo, mwanga ulinipiga, nikasikia sauti ya mtu ninayempinga, na nikamuuliza ni nani wewe? Akaniambia ni mimi Yesu. Tangu nimfahamu huyu mtu sijamwacha. Haleluya. Sasa Paulo nampenda pia kwa sababu ya pili ambayo ndio nakwenda kuigusia kwenye kitabu cha Matendo leo. Paulo hakuwa mnafiki. Mnisikilize hii iwaume ili muongoke. Katika dhambi kubwa inayowakamata ni unafiki. Unatabasamu ili hali umekasirika. Yaani ni bora kabisa uje unikalishe, Pastor Mmbaga, kaa chini, kuna A, B, C, D ya kwako sipendi. Wewe nitakuona Mkristo safi. Haleluya. Sasa hii ndume ilikuwa straight. Siku moja iko na Kefa Petro mzee wa mapanga, wameenda huko wanakula na mataifa. Wameshafundishana kwamba bwana, hii torati ya kupinga pinga wenzetu bwana tuachane nayo. Sasa mataifa tule nao, maana na wenyewe ni warithi wa wokovu. Walivyokuja watu kutoka Yerusalemu, Petro alipowaona tu akanawa mikono haraka akarudi nyuma. Paulo hakumwacha, akamwambia Petro, tabia mbaya. Na akawaambia wale watu wote, jamani, asikimbie huyu bwana, huwa tukiwa naye tunakula na mataifa. Amewaona ndio maana anakimbia. Watu wakamlaumu Paulo, mbona ulifanya hivi? Akajibu kwa waraka wake, anasema Kefa alipaswa kukemewa waziwazi. Hii ndume hii. Ya pili ni siku aliyomkataa Marko. Huyu jamaa mimi namkubali sana. Wamepangiwa na wazee, dua imepigwa, Paulo utaenda na Barnaba, asema sawa. Wakahubiri. Siku moja Paulo akatoa wazo, akamwambia Barnaba, twende tukawatembelee ndugu tulio wahubiri Injili. Barnaba akasema sawa, lakini tuondoke na Marko. Paulo akamwambia straight, Marko simtaki. Unajua shida nyinyi mkiona kwamba watu wana Roho Mtakatifu mnafikiri kwamba hawahitilafiani. Kuhitilafiana ni utu, ni ubinadamu. Roho Mtakatifu yupo, lakini kuna watu hamtaendana. Nisikilize, narudia tena. Ukiona nimekataa kuwa rafiki yako, haina maana we ni mbaya. Ina maana hatuendani. Sasa shida mtu anaweza kusema labda mimi mbaya. Hakuna, ni kwamba tu hatuendani. Nimekutazama, nimegundua hatuendani. Wewe ni Mkristo safi na mbinguni unaenda, ila hatuendani. Haleluya. Mtu analalamika, oh, tulikuwa tunaongea sana, siku hizi ananipiga chenga. Hamuendani. Hasa kuliko kumkwaza mwenzio, keep distance. Haleluya. Haleluya. Paulo akamwambia straight, jamaa mimi simtaki. Barnaba akamwambia kwa nini humtaki? Anasema simtaki kwa sababu tukienda kuhubiri Injili, tukipata shida sana anatoroka. Mimi nataka ndume ambayo tukipata tabu tunakomaa hapo hapo. Haleluya. Hata mimi unavyoniona hivi, na wa kwangu juzi juzi pia na yeye nimemkataa hivi hivi kabisa. Tumeenda kuhubiri Injili mahali watu wa huko wana hali duni ya kimaisha, ya kiuchumi. Tumefika mahali tumepewa kitanda kidogo, wamejikaza. Nikaja kugundua kile kitanda walituheshimu sana Maana wao wenyewe wanapolala, nilibahatika tu kupita nikaona hicho chumba, nikasema hey, kumbe ametuheshimu. Lakini yeye naye analalama kitanda gani akifai. Nikamwambia sikiliza, hatuko nyumbani, fungasha virago uende. Kama unataka godoro zuri, hapa tumekuja kwenye Injili. Haleluya. Yaani inatakiwa uwe na mtu ambaye mnaendana. Mkikuta kuna watu wanakula ugali na mlenda ndio chakula chao, songa mbele. Kiukweli tunachokitafuta sio chakula kizuri, ni waokolewe. Nikapangiwa mahubiri saa 1 usiku. Nikamwambia wewe utasimama saa 1:30 usiku, ndio saa ya mahubiri. Nikauliza ndio ya kwenu? Akasema hii ndio ya kwetu. Nikasema nitaendana na hiyo hiyo, sio huko tumekariri saa 11. Ninakupa ushauri ambao utakusaidia hata kwenye maendeleo. Shikana na mtu ambaye mnaendana. Haleluya. Fanya biashara na mtu ambaye mnaendana. Hata kama mmeanza mkafika miezi 6, ukiona kwamba hii biashara haiendi kwa sababu ya mtu, ni Mkristo safi, mbinguni anaenda, lakini hampelekani. Mwambie sikiliza, chukua zako 50 na zangu 50, kila mmoja aende njia yake. Tukutane kanisani kwenye ibada. Mwisho wa kunukuu. Sasa nikagundua Paulo kumbe amegundua kuna kichwa kimoja kizuri kinaitwa Sila. Sila ilikuwa ni brain nyingine, kwenye mvua, kwenye jua, mko nayo. Akamwambia wewe tutaenda. Sasa nakusomea mafungu machache alafu nitaweka Biblia yako. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Siku moja tulipokuwa tunakwenda mahali pa kusali, msichana mmoja aliyekuwa na pepo mwenye uwezo wa kuagua alikutana nasi. Msichana huyo alikuwa anapatia matajiri wake fedha nyingi kwa uaguzi wake. Basi huyo msichana alimfuata Paulo na sisi akipiga kelele na kusema, hawa watu ni watumishi wa Mungu mkuu, wanawatangazieni njia ya wokovu. Akawa anafanya hivyo kwa siku nyingi. Hata siku moja Paulo alikasirika, akamgeukia na kumwambia huyo pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Mara huyo pepo akamtoka. Matajiri wa yule msichana walipoona kwamba tumaini lao la kupata mali limekwisha, waliwakamata Paulo na Sila wakawaburuta mpaka hadharani mbele ya wakuu, wakawashtaki kwa mahakimu wakisema, watu hawa ni Wayahudi na wanafanya fujo katika mji wetu, wanatufundisha desturi ambazo sisi raia wa Roma haturuhusiwi kuzikubali wala kuzifuata. Kundi la watu likajiunga likawashambulia, na wale mahakimu wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakawaamuru wapigwe viboko. Baada ya kupigwa viboko sana, wakatiwa ndani, na askari wa gereza akaamuriwa kuwaweka chini ya ulinzi mkali. Kutokana na maagizo hayo, huyo askari aliwaweka katika chumba cha ndani kabisa cha gereza na kuifunga miguu yao kwa nguzo. Ya kwako inasema mkatale. Kwani mkatale unaujua wewe? Ndio maana nimekimbia Kiswahili cha kizamani natumia hiki cha kisasa. Wakafungwa kwa mkatale. Hebu sikia. Katika maisha lazima ujifunze kutambua nani anayekushambulia. Hiyo iandike kabisa. Lazima ujifunze kutambua nani anayekushambulia. Usipojua nani anayekushambulia, utapambana na adui asiye sahihi. Na shetani siku zote anapenda kutumia hiyo njia ili kukuchanganya usimshambulie. Wote hapa maaskari walioko hapa, wote hapa mliopitia JKT, wote mliopitia mafunzo ya ulinzi, mnajua ya kwamba kuna tekniki ya kumchanganya adui.
ili yeye afikirie uko upande mwingine, kumbe uko upande mwingine. Tekniki hii anaitumia shetani. Wakristo walio wengi sana hawaelewi adui yao anapowashambulia na wanapiga sehemu isiyo sahihi. Ndio maana katika Ukristo hatu entertain habari za mtu ameombewa, pepo ameongea, wakasema fulani ndiye anayekuloga. Hatu entertain hayo mambo. Utoke hapo unaanza kusema ni kweli ni fulani ameniloga. Ukisikia shetani ameongea neno lolote, ni kwa sababu lina faida kwake. Sijui kama ninaeleweka. Na nawaruhusu kama hamnielewi mnasema no ili nirudie. Ukisikia shetani ameongea neno lolote, usilitazame kwa kulidharau, ni kwa sababu lina ushindi upande wa kwake. Angalia pote kwenye Biblia, mapepo yalipoongea, shetani alipoongea, palikuwa kuna faida kwake katika hizo statement. Mnakumbuka kauli ya kwanza, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo, mnaikumbuka eh? Ilikuwa na faida kwa nani kauli hiyo? Kwa shetani. Angalia wakati Yesu anatoa pepo, anasema hivi, wakamwambia tunakujua wewe ni nani, wewe ni mwana wa Mungu. Biblia inasema akawakataza wasiseme. Unasema kwani hiyo ina faida gani? Ina faida kwa sababu walikuwa wanatangaza utume wa Yesu kabla ya wakati. Tageti yao ilikuwa ni kumtangaza Yesu ajulikane ili afe kabla ya muda. Sijui kama naeleweka vizuri. Kwa ukimsikia shetani ameongea kitu tu, ukisikia anaongea kitu, sikiliza kwa sikio la pili, ujue mwenzako hapo anaitumia hiyo technique ili akusambaratishe. Mungu atusaidie sana. Sikia. Kwa nini? Siku ya kwanza wanamuona Paulo anapita. Yuko na Sila, yuko na Luka. Unaweza ukasema mchungaji, Luka umemtoa wapi? Sikiliza sentensi ya hili fungu, anasema alikuwa anatufuata. Umesikia sentensi eh? Paulo pamoja na mimi. Huyo mimi ni nani? Ni mzee Luka. Ndiye anaandika hapo. Siku ya kwanza akasema hawa watu wanahubiri habari njema ya ufalme, ndume imenyamaza. Siku ya pili, hawa watu wanahubiri habari njema ya ufalme, ndume imenyamaza. Siku ya tatu, Biblia inasema Paulo akakasirika. Kwa nini akasirike? Paulo anasema huyu anatushambulia kwa staili hii, unaweza ukadhani anakusifu, kumbe anakushambulia. Akamgeukia mara moja, akamkemea na akaondoka. Kwa nini Paulo anakataa? Ni kwa sababu akinyamaza kimya, anahubiri Injili, na huyu ametangaza, na huyu mwenye uuguzi ametangaza, ameshasema kabisa hawa ni watumishi wa Mungu, naye amenyamaza. Siku akiondoka, watu wataamini ya kwamba Paulo na huyu dada wana nguvu sawa. Tuko sawa? Kwa Paulo akasema ili wajue mimi nina nguvu zaidi kuliko huyu, ngoja tuone anayemtoa mwenzake nani. Haleluya. Haleluya. Nisikilize hapa sasa. Siku zote unapoona unashambuliwa, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni kazini kwako, iwe ni kanisani, iwe ni katika biashara, iwe ni katika ndoa yako, iwe ni popote, ukiona mashambulizi, ninakuomba kwa rehema za Mungu, usione watu, muone shetani. Maana utaanza kusema fulani hanipendi. Ngoja nikuambie, yule fulani akiondoka, atakayekuja ataichukua roho ile ile. Ndipo utajua mgogoro sio fulani, mgogoro ni roho ya shetani inayokushambulia. Muone Yesu anatufundisha namna ya kupambana na shetani. Hataki siri uijue, maana amekuonyesha adui mwingine ili akuchanganye. Siku moja Petro akaongea. Petro alikuwa anatumiwa na Mungu, na dakika mbili kuna saa anatumiwa na shetani. Yaani tukifika mbinguni na mimi nitavielewa vitu vizuri, na maswali mengi sana. Dakika chache anatumiwa na Mungu, dakika zinazofuata anatumiwa na shetani. Dakika chache Yesu anauliza, watu wananisema mimi ni nani? Wewe ni Elia, wewe ni fulani, wewe ni fulani. Yaani kama Kefa anawatazama kama vile anawaambia, hivi nyie mnawaelewa mnayeongea naye? Mnamuita kweli huyu ni Elia huyu? Yesu alipoona Kefa ana neno la kuongea, wewe unasemaje?
Asema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, damu na nyama havija kufunulia. Yaani maana yake ninakuelewa. Ukitoka hapa utaanza kupiga mkwara wenzako kwamba unajua vitu. Ninakuambia direct, sio akili zako, ni Baba amekufunulia. Ndume ikatulia. Dakika chache baadaye Yesu anasema nitaenda, nitauawa, nitapigwa, siku ya tatu nitafufuka, watanifanyia haya na haya. Biblia inasema Kefa akamchukua akamkemea. Maana inaaminika kwa umri alikuwa amemzidi Yesu, umri wa kuzaliwa, ila sio umri wa kuwepo duniani. Akamchukua akamkemea kabisa, akamwambia haya hayatakupata. Yesu alipoangalia ile sura akajua, hehe, sio Kefa huyu ambaye ametumiwa na Mungu hapo sasa hivi. Akageuka akasema, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo. Ingekuwa ni wewe hapo, matangazo ya biashara, msimuone fulani anasali, ananipiga vita sana. Hata tuko soko moja, hata tuko ofisi moja, hata tuko eneo moja, usimuone fulani. Hakuna fulani anayekuchukia, anayekuchukia ni shetani. Ukielewa hili, toa silaha zako, piga adui sahihi. Mwambie shetani, nenda nyuma yangu. Haleluya. Sasa najua mtu anaweza kusema, pastor, sasa kama ni kule kazini nitasemaje? Sikiliza, sio lazima uongee mdomoni. Ongea ndani ya moyo wako ukinuia na kuamini ya kwamba ulichokisema katika ulimwengu wa roho kimetoka na kimekuwa halisi. Unakuta ukiingia tu pale, kuna mtu pale kazini kwako haishi kukukosoa. Kila anachokiona kwako hakiko sawa, hata kama ni bosi wako, kila anachokiona hiki hakiko sawa, hakiko sawa. Wakati ule unaona anakukosoa, anachora mistari yake pale, anachora, anachora, anachora. Acha kusema bosi ananichukia. Hakuna bosi hakuchukii. Ndani ya moyo wako sema, hey shetani, nimekugundua unapenda kunikosoa sana, nenda nyuma yangu, ondoka kwangu. Unaongea moyoni mwako, ila usije ukajichanganya ukaongea kwa sauti, maana bosi ataanza kuambia unaniita shetani siku hizi. Sikilize, umeteseka kwa miaka mingi, nisikilize. Kuna vitu vimekufunga kwa miaka mingi, una msongo, unahangaika, kuna vitu unafanya havitokei, na kama ni kuomba unaomba mpaka unajiuliza, hivi niombeje Mungu anisikie? Na kuna wakati unadhani kwamba Mungu hakusikii kwa sababu una dhambi sana. Biblia haisemi hivyo kwamba hiyo ndio sababu. Biblia inasema Eliya alikuwa ni mtu wa namna moja nasi, lakini aliomba mvua isinyeshe. Nenda kaangalie neno namna moja, inasema wa tabia ya sawa na sisi. Yaani kama una madhaifu yako, Eliya alikuwa nayo, lakini imani yake ilikuwa haitikisiki. Umewahi kuona nabii anayefukuzwa na mwanamke? Alikuwa ni Eliya. Kwa hiyo alikuwa mdhaifu, spidi, ulimi hapa, kisigino hapa. Unamuuliza Eliya, unaenda wapi? Sema Yezebeli anataka kuniua. Sio wewe ambaye umesema moto ukashuka sasa hivi hapa, unashindwa kutamka tena moto ushuke umchome Yezebeli. Yakobo akiandika vile anamaanisha hivi, hata katika madhaifu yako, wewe unanisikiliza, kinachokufanya usikiwe katika maombi yako sio utakatifu wako, ni haki ya Kristo Yesu. Basi hiyo ikikufunika, unao ujasiri wote wa kwenda kwenye kiti cha neema na kudai ahadi za neema. Hasa unasema mchungaji, sasa mbona mimi sisikiwi? Kuna mahali unakosea. Maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, hata sasa hamjaomba. Anawaambia ombeni lolote ili furaha yenu itimie. Hata sasa sijaona mkiomba. Kwa nini? Mmoja ndiye aliyegundua akasema, Bwana tufundishe basi kuomba. Hii ndio sahihi, nitawafundisha mjue. Nisikie ndugu yangu ulioko hapa, hakuna mahali popote Yesu alisema mkiwa na matatizo yenu ombeni nitayaondoa. Tafuteni hilo fungu, ukilipata nakupa milioni 9. Hutalikuta, halipo.
Kwa hiyo kuna saa nyingine hata unamchanganya Mungu, unapiga magoti unasema niondolee tatizo hili, niondolee shida hii. Mungu anasema ni kweli na kuona una shida, lakini njia unayotumia sio, kuna kanuni nimeziweka, zingatia hizi. Unasema kwani Mungu amesemaje? Amesema amin amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, wala asione shaka nafsini mwake, ila aamini ya kwamba ayaombayo yametukia, yatakuwa yake. Mlima uko mbele yako, unasema Mungu niondolee mlima huu. Mungu anasema nimezaa mtoto wa design gani? Kwa nini usiwaambie ng'oka? Na ukisema hivyo amini, utaondoka. Haleluya, haleluya. Hebu nisikie, hii itakusaidia baada ya hapa. Hii story nimeisema kwa kuirudia, kwa kuirudia, kwa sababu nataka ikae kwenye akili. Wale ambao wamefuatilia, wengine mmeiona live wakati inatendeka. Tulipoletewa mgonjwa mahututi, anatolewa Iringa mjini, anapelekwa Muhimbili mahututi, wakamleta kwenye mkutano. Wengine mliona ili tukio. Ndani ya sekunde chache mgonjwa ameinuka, manesi wanamuuliza, unatufahamu? Anasema ndio, nifungueni mikanda. Anafunguliwa, safari inaahirishwa. Mtu mmoja akauliza, kwa nini imetokea ndani ya dakika chache hivi? Nikamwambia sikiliza, hata mimi ambaye nimeomba sielewi kinachoendelea, ila ninajua tu nikimuita anasikia. Anasikiaje? Sijui. Anafanya fanyaje? Nikuambie, nione hapa nilipo uniache. Katika stress ambazo siingizi ubongoni mwangu, ni Mungu anavyo operate vitu vyake. Sitaki hiyo stress. Utajipa msongo bure tu. Mimi ninachojua, mimi ni mwanadamu na yeye ni Mungu, mwisho wa kunukuu. Atafanya anachokitaka kwa wakati wake. Ila anachojua aliniambia hivi, wewe kazi yako ni kuambia mlima ng'oka. Basi. Na usione shaka na usione. Mbinu ya kwanza ya kushinda, nisikilize, tambua adui yako ni nani. Piga kwa kutumia mashambulizi sahihi. Sasa sikiliza, nikupe ya pili. Nikupe ya pili sasa. Ndume zilivyopigwa Paulo sasa, wakapigwa pale maana wamesingiziwa. Kuna watu hapa wakisingiziwa mambo wanalalamika. Paulo naye alisingiziwa. Tena wewe umesingiziwa, umetolewa hata ngeu. Mwenzio yeye alipigwa vya kutosha, akaingizwa ndani kwenye gereza. Wakati yuko ndani sasa, yuko na Sila. Hapa ndipo nilipoelewa kwa nini alimtaka Sila. Maana Marko angeona tu ule umati wa watu, ay, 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 ay. Mtamuokota Chamwino. Sasa ndio nikaanza kuelewa kwa nini alimtaka huyu. Sababu huyu ni mpiganaji. Kule milimani kwetu kuna bwana mmoja, walikuwa wako wawili. Unajua vijijini kuna ile style ya ubouncer bouncer wa kijijini ule, kwamba huyu ndio bouncer wa kijijini huyu jamaa. Kwa hiyo wakapita watu fulani pale wakapiga sana wa kijiji kingine. Sasa siku nyingine imepita, akapita kile kijiji, wale jamaa wakamuona. Wakajikusanya wakasema akirudi tunalipiza kisasi. Aliporudi tu wakamzingira. Chop. Akasema wewe ulitupiga siku ile kwenu leo tunakutandika. Sasa yuko na kajamaa kengine kaoga. Kukimbia hakawezi maana sawa ameshabanwa. Kakamwambia mwenzake, alo anko, pigwa haraka haraka tuondoke. Dr. Mpoki anasema bigwa tutonge. Pigwa. Yaani anataka ajiondoe kwenye hilo grupu la kupigwa. Mimi sihusiki bwana. Hebu pigwa faster faster tuondoke bwana. Ni akina Marko hao. Marko akiona shughuli imekuwa ngumu anasema, hey, bwana Paulo, pigwa haraka tuondoke bwana. Au yeye akimbie. Wamefungwa kwa mkatale. Unajua mkatale ni aina fulani ya nguzo, kama Kiswahili cha kisasa kimesema nguzo. Ni mbao zinafungwa kwenye miguu, alafu wanafungwa tena na kamba, kwa hiyo huwezi kusogea. Huwezi. Wako pale ametulia na wafungwa wengine wako hapa. Hapa ndipo nilipomshangaa Paulo. Biblia inasema ilipofika usiku wa manane, Hebu nisikilize. Unajidai wewe una shida, hujafika usiku wa manane bado. Bado. Ukisikia usiku wa manane ni shida ambayo usingizi unagoma. Unatumia kila namna tekniki za kulala, usingizi hauji. Paulo akakubaliana na Sila, hapa kazi ni moja tu, ni kuomba na kusifu. Nisikilize, nimesemaje? Basi Zaburi ya 33 ambayo tumeisomea fungu kuu inasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa. Nenda kaangalie vizuri lugha ya mkoloni, neno unyofu ni upright, kilichonyooka. Moyo ulionyooka ni wa namna gani? Ni moyo unaotambua ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, niko na Mungu katika mazingira yote, hajaniacha. Moyo uliopinda ni moyo ambao unamsifia Mungu katika mema tu. Nilikuja kugundua ndiyo siri ya Daudi ya kushinda, ndiyo siri ya Ayubu ya kushinda. Kinachokufanya umeendelea kuwa kwenye hii shida ulionayo, maana najua hivi ninavyoongea, Roho Mtakatifu anakusaidia kutafsiri kutokana na mazingira yako wewe. Ninaamini kwa 100% kila ninachokisema hapa kinaanguka moyoni mwako kama jiwe lilochongwa kukutengeneza. Wewe ni shahidi katika hali yako unayopitia. Kuna mahali umekosea, badala ya kusifu umelalamika. Hii ndio imekuponza mpaka leo upo hapo ulipo. Maana aina ya malaika unawavuta kuja kwako ni waharibifu. Unasema mchungaji, sijakuelewa. Waganga wa kienyeji wanapohitaji kupiga ramli, si wanapiga ngoma zao? Si wanaimba? Ile kuimba si ili waite mashetani yao? Vivyo hivyo na malaika wa Mungu wanavutiwa katika maeneo yenye sifa. Haleluya. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa hii. Unasema mbona hapo amesema walikuwa wanaomba? Walikuwa wanaombaje? Ndipo ujiulize. Walikuwa wanaomba maombi ya kushukuru. Mungu, ninakutukuza. Unanitukuza kwa sababu gani? Ninakutukuza maana niko gerezani. Eh? Sijawahi kuona mtu ambaye ameingia hasara ya biashara, biashara imeporomoka kabisa, iko zero, anatikisika. Sijawahi kuona ambaye yupo kwenye duka lake ambalo limefilisika, anamwambia Mungu, ninakushukuru maana nimefilisika. Asante Baba kwa kufilisika kwangu. Sijawahi kuona. Unasema mchungaji, hii inawezekanaje? Siku ukielewa baba yako anakuwazia mema, utamsifu katika hali zote. Niliwaambia hapa kwamba siku moja wakati tunaenda kuhudumia huko ndani ndani huko Uganda ndani, maeneo ambayo waasi walikuwa wamekaa kidogo, tulipata pancha. Nikaona muda unaisha, ibada inakaribia kuanza, mpaka napigiwa simu, unajua huku tayari waumini wameshaanza. Lakini kumbe ile pancha alisababisha Mungu, maana gari ambalo lilipita mbele yetu lilitekwa nyara. Haleluya. Huwezi kuelewa kwa nini Mungu ameruhusu uingie hasara kwenye biashara yako. Maana huenda ungekuwa na hizo pesa ungepanga safari ya kwenda China au Dubai, ambayo safari hiyo ungeangamia. Na Mungu alikwambia usingeelewa. Mwisho Mungu alisema ili nimsaidie, napiga filis kabisa mpaka zero, ashindwe kwenda China ili nimuokoe. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Mtu analalamika anasema, oh, kwa nini imekuwa hivi? Mungu haulizwi kwa nini. Ninajua hili somo limekuja kwa ajili yako ili ubadilishe style ya kuomba. Wakati Biblia inasema wakati wanaomba na kusifu. Ukitaka ujue walisifu zaidi kuliko kuomba, nenda kaangalia lile fungu linasema wafungwa waliwasikiliza. Nikuulize, kinachosikilizwa ni maombi au ni nyimbo? Kwa ndume zikakoleza, zikakoleza, zinaimba, zinamshukuru Mungu, zinaimba kabisa. Umewahi kuona mtu yuko kwenye msiba, amefiwa na mama yake, baba yake, mtoto wake, mke wake, mume, mnamuona yeye anaimba? Nataka kuongea kitu ambacho kwa baadhi kitawakwaza, ila Roho Mtakatifu atawasaidia kukielewa. Nacho kifuatacho. Mnamfahamu mchungaji Christopher Mwakasege? Si mnajua alifiwa na mtoto? Siku aliyofiwa si alikuwa anahubiri? Aliacha mahubiri? Tena mimbarani anaimba anamshukuru Mungu. Zaidi sana ambao hawana akili timamu wakasema atakuwa amemtoa mtoto kafara. Mungu awasamehe. Biblia inasema na kondoo wengine ninao, sio wazizi, hao nayo imenipasa kuwaita. Mwacheni Mungu ana watu wake, atawaita kwa wakati. Unajua ni kweli kwa mazingira yetu ukaonekana umefiwa, alafu wetu unasema mwimbaji, hebu weka wimbo wa sifa hapo tumsifu Mungu kwa sababu ya msiba. Au anahusika. Sasa mtaniuliza hiki kitu mchungaji kipo kwenye Biblia? Kipo, mimi na ushahidi wa Biblia kabisa. Na shahidi mzuri ni rafiki yangu anaitwa Mfalme Daudi. Alifiwa na mtoto. Ile amefiwa tu, Daudi akamwambia, mmesemaje? Sema amekufa. Sema, leteni maji nioge, leteni mafuta nipake, leteni chakula nile. Yaani kana kwamba anasema naingia kwenye sherehe. Sherehe ya kufiwa na mtoto. Anasema Bwana ndiye kimbilio langu. Sasa nataka nikwambie, katika vitu shetani anavyoviogopa ukivifanya ni kumsifia Mungu katikati ya changamoto. Shetani akigundua unakaribia kusifu kwenye changamoto zako, anatetemeka, maana anasema hapa ndipo ninamalizwa. Ndio maana ukijikuta tu uko kwenye changamoto ukasema Yesu nakushukuru kwa ajili ya mume wangu mnywa pombe, shetani anakuja kwambia wewe mjinga wewe, hey, ona anavyokupiga sasa. Unajikuta unabadilisha tena, unasema Baba, si nilikuomba kabisa unipe mume mwema. Umegeuka umeingia kwenye lawama sasa. Zile ndume wakati ziko pale zinasifu, Biblia haijapunguza maneno, inasema wakiwa katika kusifu, misingi ya gereza ikafanya nini? Ngoja nikwambie kwa nini imetikisika. Pameshuka jeshi lenye nguvu kuliko la kwao, na limekuja kwa operation ya kuwatoa watoto wa Mungu kifungoni. Biblia inasema misingi ya gereza ikatikisika. Ngoja nikwambie hili, unahitaji vifungo vyako vilegee, ingia katika sifa. Unahitaji vile vitu viachie, ingia katika sifa. Acha kulalamika. Kuanzia leo anza kumsifia Bwana. Mwambie Mungu uinuliwe, matendo yako ni ya ajabu. Katika miungu wewe ni Mungu, mfalme wa wafalme. Utashangaa. Haleluya, haleluya. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie pokea hii nayo pia. Biblia inasema vifungo vikalegea, vikaachia. Ujue Paulo alikuwa makini sana. Mlinzi wa gereza yule mkubwa akachukua kisu ili ajiue. Wakati nafundisha mahali ili somo, nilikutana na watu critical. Wakaniuliza, Paulo alijuaje kwamba huyu mtu anataka kujiua? Alijuaje? Ni hivi. Watu wakijiua, hasa askari hawa wa design hiyo, wengi wana shout, wanapiga kelele. Ndio maana Paulo akasikia akamwambia, usijidhuru, tuko wote hapa. Biblia inasema alipoacha na kuona ni kweli, Akaenda akampigia magoti Paulo, akamwambia tutendeje ndugu? Paulo hakuchelewa, akapiga injili pale pale, muamini Yesu uokolewe. Baada ya hapo akamchukua, Biblia inasema akamuosha mapigo yake. Yaani ndume Paulo ilikuwa ina majeraha, damu zimegandamana, huenda na mausa, hakuna mtu wa kumuosha, ananuka damu, hakuna wa kumsaidia. Leo anaoshwa na mkuu wa gereza. Unasema mchungaji, hivi unamaanisha? Namaanisha hivi, aliyekufunga ndiye atakuja kukuosha. Haleluya, haleluya. Jamaa yote ikakusanyika. Nimesoma vizuri hicho kisa. Palifanyika sherehe usiku ule ule. Jamaa wakakusanyika, chakula kikaletwa, wakala. Na ilipofika asubuhi, mkuu wa gereza akapokea taarifa, akaambiwa waachie watu hao. Ukitaka ujue Paulo ni mtata, hakukubali kuondoka gerezani. Paulo ni mtata. Eti anaambiwa mkuu amesema mfunguliwe, mahakama amesema mfunguliwe. Paulo akamgeukia askari akamwambia, sikiliza, yaani umemhubiri mtu na kumbatiza usiku kwa usiku, alafu hufichi utata wako unauonyesha hapo hapa. Akasema mrudishie ujumbe, umwambie alitupiga viboko hadharani bila makosa, na sisi ni Warumi, maana Paulo alikuwa Mrumi kwa uraia wake. Hakunisikiliza, amevunja sheria, anataka aniachie kimya kimya, aje tuendeshe kesi hadharani. Akambembeleza, bwana mzee, basi yaishe, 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 basi yameisha. Nataka nikwambie uliyeko hapa, hata hivi ninavyoongea sasa hivi hapa, kuna vifungo vinakwenda kufunguka sasa hivi. Sasa hivi hapa, sasa hivi, siongelee siku nyingine, nasema sasa hivi hapa, utakapokubali kumsifia Mungu kwa kutambua uwezo wake. Kuna kusifia kwa kupaka mtu mafuta kwa mgongo wa chui. Sio hii inayoongelea. Inayoiongelea tunamsifia Mungu kwa ukweli, maana ndivyo alivyo. Hata we ni shahidi, angekuhesabia makosa yako ungesimama hapa leo? Hakuna. Anastahili. Katika maombi ambayo tunakwenda kufanya sasa hivi hapa, andika yale majina ya wale ndugu zako ambao unatamani wampokee Yesu, lakini na changamoto zako. Ila zingatia, silaha ya kwanza, tambua kabisa, tambua adui. Ingia katika kupambana kwa sifa. Maombi yanasindikizwa na sifa. Naomba ujue hili, tofauti kati ya Mkristo na wasio wa Kristo na wapagani ni hii. Wakati wao wakiingia kwenye changamoto wanalalamika, sisi katikati ya moto tunaimba nyimbo. Hiyo ndio tofauti yetu hiyo. Wakati wao wakilia kwa ajili ya magonjwa, sisi tunasema kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Haleluya, haleluya. Hivi unajua ni kosa la jinai kwa Mkristo kusema nimeishiwa, sina hela? Mnanitazama vibaya. Ni kosa, kwa sababu ufalme wa Mungu hauishi kwa pesa. Yaani sisi hatuko kwa ajili ya pesa. Sisi pesa tunazo kupitia Yesu Kristo, atazileta kwa wakati wake. Haleluya. Kama unahitaji karatasi, naomba unyoshe mkono. Nyosha mkono ili uletewe. Kama una Biblia yako, nitahitimisha kwa Zaburi ya 33, ndio ambayo nitaisoma na tutasaidiana na ninyi kuisoma. Zaburi ya 33. Na nitatumia Kiswahili cha kizamani ili tuende sambamba. Pokea tu hiyo karatasi yako sasa, andika majina ya watu ambao nataka waokolewe. Mzee wa kanisa lile wataleta hapa kwenye, hakuna box la maombi special, box la maombi.
Lipo lile, lakini kwa kukusanya kirahisi, mashemasi watasimama na vyombo ili wakusanye, alafu watakuja kumwaga pale.
Okay. Tunarahisishiwa kwamba mashemasi wetu watakusanya huko huko, alafu wataleta hapa kwenye box hili. Kwa kama umeshaandika tayari, unahitaji karatasi, nyoosha mkono wako.
Siku ya leo ni siku ya kufunguliwa. Hata kama una ugonjwa, nataka nikuambie leo unakwenda kuondoka leo hii. Kuna changamoto yoyote, leo utauona mkono wa Bwana. Kama unahitaji karatasi, naona kule kuna watu wanahitaji karatasi kule nyuma kule. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu ametangulia, Bwana vitani, twende mbele kwani ndiye amini. Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Jeshi la shetani likisikia jina litakimbia. Twendeni askari watu wa Mungu. Naomba ili fungu tulirudie tena, nirushie hilo fungu tena hilo. Litazame vizuri ile fungu. Kwa wale ambao mmeshaandika, naomba uliangalie vizuri hilo fungu. Angalia mstari wa kwanza, naomba mnisomee kwa sauti. 1, 2, 3. Ehe. Ehe. Aha. Stop kidogo hapo. Jeshi la shetani likisikia kitu gani linakimbia? Sio kwamba likisikia shida zako. Shida wewe unaongea shida zako. Na mpenda Daudi kuna mahali anasema wengine wanazungumzia magari, wengine wanazungumzia farasi, anasema lakini sisi tunajivunia jina la Bwana. Angalia mafungu mstari unaofuata. Ehe. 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 Kuna kelele za nini hapo? Za shangwe. Kelele za shangwe zivume kote. Sijui sisi ni tamaduni yetu huwa hatupigi kelele za shangwe. Sitaki kuingilia tamaduni hiyo. Tuendelee hivyo hivyo na tamaduni yetu. Lakini wenzetu wengine wana kelele za shangwe. Ukienda katika mataifa mengine kwenye kanisa hili hili kuna kelele za shangwe pia. Hata mimi nilichanganyikiwa nilipoenda kuhutubu huko. Nilishangaa nasoma fungu, nilifika eneo ambalo fungu kuu unasoma wewe. Nasoma nikasikia mtu anapiga kelele kule anasema read it again. Huyu muumini hana adabu, ni pastor. Lakini ndivyo walivyo. Nisikilize vizuri. Kama kuna kitu kinamtisha shetani akikusikia ukiwa na shangwe za ushindi. Mnakumbuka wakati Waisraeli wanazunguka Yeriko, ile siku ya saba walifanya nini? Walipiga kelele. Mnakumbuka wakati Gideon anakwenda kuwashambulia wa Midian, viungu vilipopigwa chini walipiga nini? Kelele za shangwe. Maana yake acha maombolezo, ingia katika shangwe. Ukianza kusifu kwa shangwe, jeshi la shetani litakimbia. Nenda fungu linalofuata ndugu yangu. Nataka tulisome tu ile fungu ambalo linafuata hapo. Ehe, sikiliza. Anza kusoma sasa, 1 2 3 twende. Ehe. Ehe.
Stop hapo kidogo. Yaani kana kwamba nakuambia sisi tulioko hapa na baba zetu akina Musa, baba zetu Ibrahimu, sisi ni kitu kimoja. Kama walishinda kwa imani, nasi tutashinda kwa imani. Unaweza ukasema mchungaji, lakini wanaonishambulia ni wengi. Anakuambia usitishwe habari ya kundi, hata kama sisi ni wadogo kiasi gani, lakini imani yetu ina nguvu kuliko maadui zetu. Haleluya! Hebu ingia katika vita ukiwa na shangwe. Kuna ka video sijui mmekaona na nyie, kalijamaa fulani hivi, libaba libaunsa lile baba lini ni pande. Lakini kuna kajamaa tu kadogo tu hivi kamelizungusha kweli. Akijaribu kupiga ngumi kajamaa kamebonyea upande huu. Akijaribu kasogelea kanyaga kabisa mguu kajamaa kakachomoa. Kamata kichwa kakageuka. Usitishiwe na ukubwa wa mtu. Kwenye vita ni technique. Haleluya. Usitishiwe. Laiti macho yetu yangelielewa ukisifu nini kinatokea, tungeacha malalamishi. Naomba msimame. Sijui kama huko nje ndugu zetu walioko nje nao wameshahudumiwa hizo karatasi. Nataka tuingie katika maombi sasa, maana muda si rafiki. Na saa 9 kamili wale wa ile kamati maalum tukutane hapo ofisini 9 kamili hapo ofisini hapo. Naamini huko nje watu wote wameshahudumiwa. Nahitaji hayo maombi yaje mbele sasa ili tuanze program hii, na wazee wa kanisa pia watakuja hapa mbele box lilipo. Damu imebubujika ni ya Immanueli, wakioga wenye taka husafiwa kweli, usafiwa kweli, husafiwa kweli, wakioga, wakioga wenye taka husafiwa. Tafakari ili fungu ambalo linafuata. Ilimpa kushukuru, ilimpa kushukuru mwivi mauti, nami nisiye udhuru, yani safi safi ndani, yani safi nami nisiye udhuru, yani safi. Ninaomba kila mmoja mwenye Biblia afungue Zaburi ya 33. Alafu niwaombe wapiga picha wetu na wale ambao wanachukua live streaming mgeukie mkutano kwa sasa kuliko mimi. Nataka tujifunze kwa Daudi wakati tunapoingia kwenye haya maombi, tuingie kwa maombi ya Daudi. Ninaamini Mungu ameleta somo hili kwa ajili yako.
Ninaamini kuna mahali Mungu anahitaji akupeleke. Asante, nimeshukuru sana PowerPoint yetu ambayo imewekwa hapo kwa wale ambao nadhani tuiangalie PowerPoint kuliko Biblia zetu kwa sasa, kwa sababu kule inaonekana kwa ukubwa zaidi. Tumekubaliana? Mimi nitasoma fungu la kwanza, ninyi mtasoma fungu la pili, na tulisome kwa sauti yenye mwangwi mkubwa sana. Usitishike na haya mafungu, maana ni mpaka fungu la 22, na mimi natamani wakati huu tunaposoma utasikiliza. Kama uko hapa una ugonjwa mwilini, utasikiliza tunaposoma. Baada ya hapa utatuambia, kama utakuwa sio mwoga wa kushuhudia, utasema hapa kabla hatujaondoka ambacho Bwana amekutendea. Mimi nitasoma fungu la kwanza, ninyi mtasoma fungu la pili kwa sauti kubwa. Mimi nikiingia fungu lingine, nyinyi mtasoma linalofuata. Tumeelewana? Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe. Rudia hilo fungu tena. Rudia tena. Ehe. Oh, kuna kitu Mungu anafanya ndani yako sasa. Haleluya. Huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana. Hukusanya maji ya bahari chungu chungu, huviweka vilindi katika ghala. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Hujaelewa hilo fungu, lirudie tena. Ehe. Lirudie tena. Sikiliza linalofuata. Shauri la Bwana litasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Toka mbinguni Bwana huchungulia, huwatazama wanadamu wote pia. Yeye auambiaye mioyo yao wote, huzifikiri kazi zao zote. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Ehe. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Maana mioyo yetu itamfurahia kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu. Hili fungu la tatu umelisikia, la mwisho umelisikia vizuri? Amini hayo maneno, maana yanakuwa. Wazee wa kanisa, naomba mje hapa mbele. Naomba hilo boksi mtakuwa mmelishikilia, na watu wote tutakuwa tumesimama katika maombi haya tunapoomba. Wazee tu ni angalau mikono tu iwe karibu hapo, haina shida. Yaani mkishika tu kidogo hilo boksi yatosha. Ni kitu gani ambacho natamani leo Bwana akutendee? Zingatia hilo fungu la mwisho, fadhili za Bwana zitakuwa na wewe. Ukisikia fadhili, ina maana sio kwa haki yako tena, ni upendeleo.
Acha Bwana akupe upendeleo, maana hustahili. Fumba macho yako sasa. Dakika hizi zitumie kwa maungamo. Ungama ndani ya moyo wako, mtu yeyote asisikie. Ni saa ya maungamo. Mwambie Bwana akusamehe dhambi zako, na amini amekusamehe na imekwisha kabisa. Tunaanza ukurasa mpya. Ongea na Mungu ndani ya moyo wako. Endelea kuongea na Mungu. Utakaposikia wimbo Baba Sina Msaada, utatafuta nafasi ya kupiga magoti pale ulipo. Ukisikia wimbo utatafuta nafasi ya kupiga magoti. Baba sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi, sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Baba Mtakatifu, Mungu mkuu, tumesikia mbinu hii za mapambano ambazo shetani anaziogopa sana. Zilifichwa katika macho yetu kwa muda mrefu, na hata kama tuliziona tulichukulia kawaida, lakini leo umetufunua akili, tumeona mtazamo mwingine ya kwamba kumbe anayetushambulia sio mtu, anayetushambulia ni shetani. Na hivyo umetuambia tumpinge shetani naye atakimbia. Baba, tusaidie kuanzia leo tusione watu tena, tusione watu katika macho yetu, tusije tukajenga chuki, tusije tukajenga hali ya kuwachukia, ya kuwaona ni wabaya, lakini tukajue ya kwamba kumbe anayetushambulia ni shetani. Na hivyo kwa jina la Yesu Kristo tunamwamuru aondoke. Ninakutukuza mfalme wa amani, maana umetufundisha kuna nguvu katika kusifu. Tumekuwa watu wa lawama, tumekuwa watu wa kulalamika. Tusamehe, tunaanza upya. Futa yaliyopita mfalme, tufungulie ukurasa mwingine. Na leo tunaanza na ukurasa wa sifa. Ndio maana tumekuinua leo, tumekuinua kwa zaburi. Tumesoma zaburi ya sifa. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Wewe ambaye uliumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Wewe unaliambia jambo liwe na linakuwa. Makusudi yako hakuna awezaye kupingana nayo. Na katika makusudi haya ulisema, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Basi nakusihi, wakiwa wamepiga magoti namna hii na wengine wanaangalia kwa njia ya mtandao, nguvu yako ya uponyaji kawapitie wote, wakapokee kufunguliwa kwao sasa. Magonjwa yakakimbie, uvimbe ukayeyuke, maumivu yakatoweke. Umba kitu kipya ndani yao ambacho kila atakayesikia atakiri, huo ni mkono wa Bwana, hiyo ni nguvu ya Mungu. Ninakutukuza kwa ajili ya biashara zao, naomba ukazibariki. Ninakutukuza kwa ajili ya kazi zao, naomba ukazibariki. Wapatie upendeleo wa kukubalika kwa mabosi wao, wapatie upendeleo wa kufanya biashara zikubalike kama Ibrahimu, na kila watakachofanya kifanikiwe kwa utukufu wako. Najua kuna mtu yuko hapa analia kwa ajili ya mtoto wake. Gusa yule mtoto kule alipo. Kuna mtu analia kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki wa karibu. Mkono wako ukaguse. Lakini leo tumeleta maombi Yesu. Kuna watu tunahitaji waokolewe. Yesu, tazama majina hayo, tenda muujiza waokolewe. Mbingu itakuwa na raha sana tukiwa na ndugu zetu. Mbingu itakuwa ya furaha tukiwa na marafiki zetu. Lakini mbingu itapendeza zaidi tukimwona Yesu. Ninakutukuza maana umesikia. Asante maana umetenda. Nami nanyamaza kwa sekunde chache, ili ikiwa kuna kazi ya uponyaji ambayo bado ikamilike sasa kwa utukufu wako. Asante Yesu. Asante kwa uponyaji huo. Wakati watu wote wamefumba macho, ikiwa ulikuwa na maumivu na unayasikia yametoweka, nyosha mkono wako mahali ulipo ili umwaibishe shetani. Yes, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kwa kushuhudia namna hiyo. Mungu akubariki sana. Asante sana Baba. Kama yule mwenye ukoma alivyokuja kushukuru, ukamtangazia uponyaji wa kudumu, hawa ambao hawajaogopa kunyosha mikono watangazie uponyaji wa kudumu. Asante maana umetenda. Shusha mkono wako. Ikiwa uko hapa unasema, mchungaji, natamani kubatizwa, nyosha mkono wako mahali ulipo. Unasema natamani kubatizwa. Asante sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako vizuri, naombi kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya hawa waliojitoa kwa ubatizo, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Asante Mfalme wa amani, maana imekuwa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Naomba usimame. Haleluya, haleluya. Wale wote mlionyoosha mikono kwa ajili ya ubatizo, nitaomba tu watu wakitoka ninyi mbaki ili mkutane na uongozi wa kanisa. Lakini wale wote ambao mmekiri kupokea nguvu ya Mungu, nyosha mkono wako tena. Nyosha mkono wako tena, ili wasije wakasema watu walikuwa wamefumba macho, huenda mchungaji amebumba story. Haleluya. Huo ndio mkono wa Bwana unavyotenda kazi. Tahadhari, sihusiki katika uponyaji huu hata sekunde. Ni Mungu kwa 100%. Hata mimi nashangaa kama ninyi yakitendeka. Mimi ni chombo tu katika mkono wake. Akiondoka kwangu sina kitu, ila yeye ndiye ametenda. Mshukuru na kumtukuza, maana anakupenda. Mungu awabariki sana. Tukae.